Hiyo nuru.
Hauna hiyo nuru, lakini unaonaje? Mwalimu? Aya, yeye mwalimu. Is there a possibility ni mwisho?
Kulingana na hii kitabu cha Malaki kinarudiwa Malaki 3, nitawapelekea Eliya nabii kabla ya hiyo siku. Hii inaonekana tena ikiletwa hapa hivi na kitabu cha Maranatha page 167.
Ndio tunaingia huko sasa tuweze kuona. Lakini tu swali ni kuna uwezekano tukawa na nuru nyingine ama hapana?
Tunaona ni ile tu inakuja kuongezwa na kilio cha malaika wa mwingine,
Kwa hivyo kuna nuru ama hapana?
ni kuzidi kupanuka kwake kueleweka.
Huko kupanuka kwake ni ile ile ya kitambo ndio inapanuka ama inapanuliwa na nyingine? Unaelewa chenye nauliza?
Ndio.
Basi kama ungali unafikiria, wacha dada aseme kitu. Sisi tunaitwa
Sheria.
Do we have more light? Je, kuna nuru zaidi kuna haya nabii mwingine baada ya Mama White kuaga dunia mwaka wa 1915?
Sina ufahamu wowote.
Hauna ufahamu wowote. Mtumishi wa Mungu, hebu jaribu ile swali utukwamue.
Kunaye.
Nani?
Nasema eti
Yes.
Ellen White hatuwezi sema ati alikuwa nabii wa mwisho ama alikuwa wa mwisho Mungu kunena na yeye.
Haya basi tutaendelea kutoka pale. Tutaendelea kutoka pale. Hata sitaki kuuliza huyu mtu.
Wacha niseme ni kwa nini.
Yes, tafadhali.
Juu wakati Yesu alikuwa na mitume akisema wale watamwamini watafanya zaidi ya vyenye alikuwa anafanya. Kama ni ile miujiza alikuwa anafanya, kuna wale watafanya zaidi ya yeye,
Yeah, that's it. Watafanya zaidi ya yeye.
watafanya zaidi ya yeye, na hakuna ile tumewahi kuona ikiwa imefanyika zaidi ya Yesu.
Ya hivyo
Na hiyo ni neno ambayo imetoka kinywani cha Mungu na lazima itatimia.
mwenyewe. Ilitimi, aliweza kumrejelea bure.
Eh?
Aliweza kumrejelea bure kabla alija.
Aliwezi, ni lazima kuwe kuna watu watatokea na wafanye zaidi ya vyenye alikuwa amefanya. Juu kama tunaona kwa maandiko akitembea juu ya maji, hakuna mtu amewahi kutembea hata kabla ya yeye ama baada ya yeye.
Ulikuwa unasema jambo mwalimu.
Mimi kile ningetaka kusema kuhusiana na swali hilo, kitabu cha ile inaitwa Testimonies TM 475 paragraph 3.
TM. Jibu tu swali sitaki sasa. Hapa leo hii ndio ni swali lenye nimeuliza peke yake lenye hata sitaki reference. Kwa sababu tutatembea katika references. Ujibu tu niambie kunaye ama hapana. Alafu tutatembea pale. Hilo ndio swali tu peke yake lenye sitaki reference. Yaani hiyo nukuu yenye ulikuwa utoe ilikuwa isupport ndio ama hapana? Hiyo ndio nauliza.
Mimi nilikuwa nasema ndio kuna yule atakuja kusupport huo ujumbe.
Kwa hiyo answer ni kuna mwenye anakuja. Unaona mkono mwalimu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kulingana na vyenye nimeelewa, lazima kama ni kipindi cha asubuhi kilikuwa na mjumbe,
Kipindi cha asubuhi kilikuwa na mjumbe.
na kipindi saa 3 kilikuwa na mjumbe, na kipindi saa 6 kilikuwa na mjumbe.
Saa 3 kulikuwa na mjumbe. Mjumbe. Alafu?
Kama vile tunaona hapa kuna Musa, pale kuna Yesu, pale kuna Miller na hapa kwingine kuna Ellen G.
Miller, Ellen White.
White. Sasa hapa saa 11 hapa, hata hapo kama huku kwingine kuko na wajumbe, hata hapa kuna mjumbe.
Hapa hapa.
Kweli.
Yaani logic ina dictate hivyo. Na tunataka kudhibitisha sasa na kile kitu kimesema imeandikwa.
Imeandikwa.
Tuende kazi. Tusikie kidogo. Tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa tumefika hapa mbele. Je, swali la kwanza tunasoma hivi. As we take up the study of God, tunapochukua neno la Mungu la kusoma hili, we should do so with humble hearts. Lazima tuweze kuwa wanyenyekevu. All selfishness, all love of originality should be laid aside. Long cherished opinions.
Mawazo yale yenye tumekaa nayo kwa miaka mingi, mawazo hayo should not be regarded as infallible, yasionekane kana kwamba hata hayawezi kukuwa na makosa. Infallible, yes. It was the unwillingness of the Jews to give up their long established traditions that proved their ruin. Ilikuwa ni kutotaka kwa Wayahudi, kutotaka kuachana na mafundisho yao, tamaduni zao za zamani. Hiyo ndio ilisababisha kuangamia kwao. Na anasema they were determined not to see any flaw in their own opinions. Walikuwa wameshikilia, hawawezi wakaona makosa katika mawazo yao ama katika misimamo yao, or in the exposition of the scriptures, ama katika kueleza kwao kwa maandiko. Anasema but however long men, sikiliza hili jambo, but however long men may have entertained certain views, haijalishi umeshikilia msimamo ama maoni ama mtizamo fulani wa namna gani katika neno la Mungu, if they are not clearly sustained by the written word of God, kama haithibitiki vizuri na neno la Mungu, haijalishi ni miaka 40, haijalishi ni miaka 100, they should be, lazima uachilie.
Chali kuachilia.
Lazima uachilie. Haijalishi, kwa mfano, somo lenye tutasomewa kesho, haijalishi mtu umeamini kwa miaka ngapi, ati Yesu ndio aliyekatwa katika mlima wa Danieli 2. Tutasomewa kesho. Lakini kama hautaweza kusustain hiyo somo, fundisho hilo na neno la Mungu na udhibitishe clearly, achana naye. Tuko pamoja. Na ndio maana akasema kuna many lessons to learn and many many lessons to do what? To unlearn. Akasema haya sasa sikia, those who sincerely desire truth will not be reluctant to lay open their position for investigation and criticism. Ati wale kweli ni waaminifu na wanataka kujua ukweli kabisa kabisa kutoka moyo, hautaogopa, si ndio? Ama hauta sita sita kuweka wazi kile chenye unaamini ili watu wachunguze na wafanye namna gani, hata kama ni kukosoa ama wa comment katika hilo jambo, au usiogope. Na anasema and will not be annoyed if their what? If their opinion and ideas are what? Are crossed. Hautakasirika. Kwa hivyo hata katika hii somo jamani, tusikasirikiane. Kama utasikia kitu kinasemwa kinyume na vile umeamini, ama ni mimi nisikie una comment kitu kinyume na vile nimeamini, nisikasirike. Maana hivi si vita, tukitoka hapo nje lazima tusalimiane, lazima tukule pamoja, tufanye mambo yote pamoja na life goes on. This was the spirit cherished amongst us 40. Kwa hivyo pioneers wetu hawakukuwa watu wa gombana gombana sana. Walikuwa ni watu wanawiana pamoja, wanakosoana, wana agree to disagree, but they continue with brotherly love. Tunaelewana? Basi angalia hapa jambo. Basi hili swali lenye nimewauliza, wache tuulize Mama White, si ndio? Swali lenye nimewauliza, tunasoma 1SM page 401 paragraph 2, ambayo iko pia Review and Herald ya June tarehe 3 1890. Tuulize shahidi mwaminifu. Na ndio maana shetani amefanya kanisa la Mungu hawasomi roho ya unabii. Kwa sababu gani? Wakisoma watakuja kuelewa mambo kama haya. Wanauliza, the question has been asked me, swali limeulizwa kwangu mara kwa mara, na nanukuu, do you think that the Lord has any more light for us as a people? Je, unaona Mama White, kabla hujakufa wewe, unaona kama Mungu ako na nuru zaidi kwetu kama watu wa Mungu? Akaulizwa swali nabii mwenyewe, na anasema I answer, na ninajibu that he has light that is new to us, ako na nuru ambayo ni mpya kwetu. Na anasema and yet, hata hivyo, it is precious old light that is to shine forth from the word of truth. Hata hivyo ni ile nuru ya zamani itakayo kuangaza upya katika nuru ya leo. Unaona hilo jambo? Na akasemaje? We have only the glimmering of the rays of light that is yet to come to us. Ati tuko tuna miale ya nuru ambayo bado haijatufikili. Halo? Ni nuru gani yenye Mama White alikuwa anazungumzia hii? Yenye anasema tuko tuna nuru ambayo ni miale. Hii Three Angels message ni miale tu, lakini ile yenyewe bado anaambia kanisa.
Lakini ukiuliza uliza wachungaji wote wanasema Mama White ndio nabii wa mwisho. Hebu tuweze kuona. Na akasema the reason why we are not getting hii nuru, kwa nini we are not making the most of the light which the Lord has already given us. Labda wamama mmewahi ona hili jambo. Ukiwa unalisha mtoto mdogo chakula kwa mdomo, pole pole unamweka chakula kwa mdomo, chakula kingali kimejaa kwa mdomo, unaongeza ongeza tu ingine hata kabla hajameza. Utakubali atafune, mix vizuri with saliva 32 times, alafu ndio ameze, si ndio? Unaongeza ingine. Kwa hivyo tumepewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatujauelewa. How do you expect Mungu aongeze ingine kwa mdomo yako? Na ndio maana wale ambao tutawasoma hapa wenye watakubali this additional light wama accept the first, the second and the third angel's message. Na ukumbuke the three angels message iko na mkono wa kuume ambao ni ujumbe wa haiwezekani kama wewe ungali unasumbukana tu na mambo ya majani majani. Tangu ulipoamini haujawahi ona, hizo ni misingi midogo sana, yaani tunaitanga zile maziwa. Haujawahi achana na majani chai. Huyu mtu kama huyu utakuja umwambie achane na nyama, majani imemshinda. Na mtu mwenye ameshindwa vitu kama hivi, utakujaje sasa uanze kumfundisha mambo ya health? Mwalimu, nadhani wewe ni mwalimu wa health. Uanze kuona mambo maswali mazito ya health. Unajua health si vile tunavyotaka kuachana na majani na kuachana na nyama peke yake. Kuna mazito sana kuhusiana na nini, hata combination of food, namna unavyopiga chakula chako. Sasa ili uweze kugrow ama kukua katika masuala ya imani, lazima unaanzia A B C. Basi akasema that we do not walk in the light already shed upon, hatutembei katika hiyo nuru. Angalia hata ujumbe wa nini, ukienda hata angalia tu hata wakati wa makambi, angalia chakula chenye hao wanapika. Juzi nimetoka kwa kanisa langu Sabato iliyopita hii, Pathfinder wanaenda sijui ni kampuri ama ni nini hii msimu huu wa nini, na wamekuja kwa washiriki, kalamu imechukuliwa ati wamepungukiwa na vyakula, budget yao. List ile yote naona iko na vitu vya ajabu ajabu, mpaka omena zimewekwa pale, omena gorogoro sijui ngapi, sukari hii ya white sijui kilo ngapi. Nikajiuliza hizi vitu ndio watoto wetu wanaenda kukula Blue Band, vitu kama hivyo, na wengine wanaenda to an extent mpaka wanakula vitu vya ajabu sana.
Mpaka Bluebird.
Let me not go into that. But what you are saying, nikaona hata quencher, sijui quencher, sijui ni how many juices. Juices ni oh my goodness, Mungu atusamehe sana. Kwa hivyo hatujatembea katika hiyo nuru. Mtu kama huyo akikuja hata kanisani, hata ukimfundisha nini, by the way, health message ndio entering wedge ikiongoza ujumbe mwingine ili uingie katika mawazo ya Tunauliza swali. Mama White anaendelea kutuuliza swali katika kitabu kinaitwa Manuscript Releases number 9 page 333 paragraph 1. Anauliza swali, question were raised at that time. Maswali yaliulizwa wakati huo. Sister White, again, Dada White, do you think that the Lord has any now new and mpya na tena nini increased light for us as a people? Sasa akawasema, nyinyi mnanisumbua na maswali, wacha niwajibu kinaganaga. Akasema, I answer, ninajibu most assuredly, bila sasa kusitasita, mwelewe, sisitasiti. Most assuredly, I do not only think, si ati nafikiria tu ati Mungu atatupatia nuru nyingine, but can speak understandingly. Vile huwa tunaambiwa kwamba unapoimba nyimbo uimbe with wisdom and understand. Anasema sasa hili jibu ninakupatia kama nimelielewa kinaganaga, ya kwamba I know that there is precious truth to be unfolded to us, ya kwamba kuna ukweli tunu ambao utafunuliwa kwetu. Kama nini? If we are the people that are to stand in the day of preparation. Si kila mtu atapokea hiyo nuru, ni wale tu watakaosimama katika siku kuu hii ya maandalio. Hiyo siku tunauliza ni siku gani? Tutauliza hapo mbele. Peke yao. If we are the people, if you are not the person, utapambana na hii nuru na utaita ni false light. Hebu angalia hapa mbele, tuende kidogo. Anasema TM page 107 paragraph 1 inasema no one, akaonya kanisa na anaonya wachungaji kwanza, no one should claim that he has all the light there is for God's people. Hakuna mtu anaweza simama aseme nina nuru yote kwa watu wa Mungu. Usiwahi thubutu kufanya hivyo. Anasema the Lord will not tolerate this. Mungu hatafanya nini?
Hata vumilia, hata kubali.
Hatavumilia hili jambo. Kwa nini? He has said, amesema ya kwamba he has set before thee an open door and what?
And no man can shut it. Ameweka mlango. Na hata sisi watu mlango kwa wema. Si watu hivyo? Mlango wazi huo Yesu. Hiyo ndio point nilikuwa nataka. Yesu ameufungua na hakuna
Hakuna
kufunga.
Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Mbona hausemi mlango uliwacha wazi kwa kanisa? Mlango uliwashwa kwako wazi as an individual member of the church. Anasema ati haiwezekani ukafungwa na nani? Hebu sikia. Na nani? Ati anasema even if our leading brethren. Hiyo ndio tatizo. Watu hawatofautishi uongozi wa kanisa na kanisa lenyewe ambalo liko na washiriki ndani yake. Viongozi wakikosea wanachukua collectively, kila mtu amekosea. Lakini sikia, even if our leading brethren, leading men should refuse, hata wakikataa hiyo nuru and the truth na ukweli, that door, huo mlango wenye mmeimba sasa hivi, Song 110 inasema huo mlango will still remain what? Utabakia umefunguliwa, anayetaka aingie. Na anasema the Lord will raise, ili uweze kuona Mungu atainua, Bwana atainua wanaume ama watu ambao will give the people the message for this time. Mnaamini hivyo? Mungu atainua watu ambao watapatiana watu chakula kwa wakati. Manake lazima upeane chakula kwa wakati. Mathayo 24 fungu lake la 45. Imekuja tu kwa kichwa changu baada ya kusema hivi. Na hao ndio wanaongozwa na mtu ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu. Hebu tusikie inasema namna gani?
Inasema hivi, kitabu ni cha Mathayo 24:45. Inasema ni nani basi Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu?
Ni nani basi? Mtumwa mwaminifu ambaye mwenye akili.
mwenye akili,
Angalia hilo jambo, mlishike vizuri, mwenye akili. Na tutaona sauti ya Mungu ikisikika katika kanisa, nasema mwenye akili peke yake ndiye atakayesikia na atakubali huo ujumbe. Anasema
ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake,
nyumba yake ili
awape watu chakula kwa wakati wake.
Oh, there is so much precious truth in the word of God. I'll write in page 68. Ndio? Ilikuwa 68 or 63? 63 paragraph. Inaniconfuse aje kila wakati. 63 paragraph 1, I think so. Anasema ati kuna ukweli mwingi katika neno la Mungu, lakini ukweli wa wakati ambao kondoo wa Mungu anaita. Na ndio hiyo anasindiria hapa, anauliza. Bwana Yesu alikuwa ametangulia kuuliza kwamba ni nani basi aliye mtumwa mwema ambaye Bwana atamweka juu ya nyumba yake awapatie watumishi wake chakula kwa wakati. Sasa unaona, God will raise up men who will give the people the message for the time, present truth. Je, tumishi, si tunajua present truth ni Trinity? Hey, hebu tuweze kuona kama present truth ni Trinity. Tuende, tutaendelea. Na sijasema ati nasomesha swala la Trinity. Anasema Gospel Workers 1892, anasema hili jambo, many gems yet to be discovered. Dhahabu nyingi ama tunu nyingi zitagunduliwa. New light will ever be revealed on the word of God. Kwa nani? Ukweli mpya, nuru mpya itafunuliwa kwa neno la Mungu. Kwa nani? And who is in a living connection with the Sun of Righteousness. Kama huna muunganiko na Yesu, hiyo nuru haiwezi kuja kwako. Na anasema let no one, na mimi nauliza hivi, hata muende muulize tu next Sabbath, uulize tu mtu yote kanisani, je, kuna nuru nyingine? Watasema wengi, 99% watasema hakuna nuru nyingine. Yes, Sister White ndio nabii wa mwisho. Swali, let no one come to a conclusion that there is no more truth to be revealed. Wamefikiaje huo uamuzi? Mama White kana kwamba anauliza, umetoa wapi hiyo conclusion? Hakuna nuru nyingine, umetoa wapi? Andiko mtu hawezi kupeana hata moja. Na anasema the diligent, msomaji mzuri wa Biblia kwa maombi, ambaye ana seek, anatafuta ukweli, will find precious rays, atapata miale ya dhamana katika neno la Mungu ambayo haijafunuliwa kutoka katika neno la Mungu. Na anasema many gems are yet scattered.
Ya kwamba nuru nyingi ingali imetapakaa, are to be gathered and to become the property of the remnant people of God.
People
Yaani watu wa Mungu wa masalio ndio watakuwa na hiyo. Hiyo ndio itakuwa nuru yao. Imetapakaa kila mahali. Hebu tunauliza ni nani atakayekusanya pia? Kumbuka hivyo. Na hiyo nuru inakuja aje? Let me okay, this one it's also good. Counsels to Writers and Editors, page 34. Anasema hivi, increased light to shine. A spirit. Kuna mtu anaweza weka maneno nisome aweke kwa Kiswahili. Nisome. A spirit of Phariseeism has been coming in upon the people who claim to believe the truth.
a spirit
Roho ya Ufarisayo imekuwa ikiwajilia wale watu ambao wanaamini, wanakiri kuamini ukweli for this last day, ukweli wa siku hizi za mwisho. They are self-satisfied, wamejitosheleza wao binafsi. Wamesema, they have said, we have the truth, tuna ukweli. There is no more light to come to, eh? There is no more light for the people of God.
for the people.
Hakuna nuru zaidi kwa watu wa Mungu. Mama wetu anasema, hao watu wako self-righteous. Wameamini wamefika. Ndio Laodikia wanasema wako in Christ, wamejaa na kila kitu, hawahitaji chochote. Na anasema but we are not safe, hatuna usalama wowote when we take the position, tukichukua msimamo ya kwamba that we will not accept anything, hatutakubali chochote. Unaona, hatuko salama tukisema hatutakubali chochote ambacho else than that upon which we have settled as truth. Kama mimi nimeamini hivi, siwezi kukubali kitu kingine, haunitoi na sing'atuki, ni hapo hapo, hauko salama. Akasema we should take the Bible, tuchukue Biblia na tuichunguze karibu kwa karibu sana, wewe mtu kibinafsi, wewe binafsi, you yourselves. Na anasema we should dig in the mind of God's word for truth. Light, anasema nuru is sown in righteousness. Nuru inapandwa katika nini? Haki. Na anasema and gladness for the upright in heart. Hallelujah. Sasa sikia. Some have asked me, tena lile swali. Amepatana yeye na maswali katika statements tumesoma mara ngapi sasa?
Tatu.
Sasa hii ni mara ya tatu akiulizwa. Watu sasa kikundi kingine ndicho hiki. Sasa kinamuuliza in 1889 baada ya Jones na Wagon. Anauliza some, where is it? Some have asked me if I thought, kama nilifikiria there was any more light for the people of God. Sasa anabadilisha kujibu kidogo tu, anasema our minds have become so narrow, mawazo yetu yamekuwa finyu sana. Anasema that the Lord
Juu kidogo.
Wapi?
So narrow that we do not seem to understand that the Lord has a mighty work to do for us.
Ya kwamba mawazo yetu yamekuwa finyu sana, ya kwamba hatuwezi kukaelewa hata ati Mungu ako na kazi kubwa sana ambayo anafaa atutekelezee sisi.
Increasing light is to shine upon us,
Nuru ya kuendeleza itaangaza kwetu.
for the path of the just is as the shining light
Hiyo ndio tulisoma katika Mithali 4 ngapi? 18.
that shineth more and more unto the perfect day.
Shine. Itaangaza mpaka iangaza mpaka tutiwe muhuri, hatimaye tukamilike katika Kristo Yesu. Haleluya. Sasa angalia hapa, munielewe vizuri. Soma tu mpaka hapa na mimi niweke kwa Kiswahili. 1888 material tunasoma mpaka hapa. Inasema,
There are glorious truths to come before the people of God,
anasema kunazo nuru za namna gani? Za utukufu zitakujia watu wa Mungu. Mtumishi, usilale.
privileges and truths which they do not even suspect to be in the Bible.
Mambo makubwa, nafasi za kipekee na kweli za ajabu ambazo hata hatujawahi amini, hatujawahi kisia, ama kushuku, hatujawahi shuku ziko katika Biblia.
Suspect, kisia.
Halo?
Will be laid open before the followers of Christ.
Zitawekwa wazi kwa nani?
Kwa wafuasi wa Kristo.
Wafuasi wa Yesu ndio wanaitwa disciples. Mnaona hili jambo ni la ajabu sana, na kweli hata mwalimu, mambo haya kama ya Hosea yenye ulitufundisha jana yalitoka wapi? Na hata kwa mfano tu kidogo tu, kama tumeshikilia hapa hivi, nikuonyeshe hivi, niseme hivi tu, Kidogo tu ili watu wa Mungu waone ni nini tunasema. I will use. Nani anajua ziko kwa Biblia? Unajua hii inapatikana wapi? Nani anaweza niambia hii iko wapi kwa Biblia? Do you suspect something like this one to be in the Bible? Na ndio maana tulipoingia tulisema tunakunywa maziwa, si ndio? Do you suspect something like this one? Hiyo ndio tunaona leo, si ndio? Do you suspect something? Let me come here. Do you suspect something like this one to be in the Bible? Ibada zimekuwa tu ni mbili peke yake. From Genesis, yani unaweza ataki ukweli from all angles, lakini unafika tu pale pale tu in eternity. Do you suspect these things to be in the Bible? And do you know what is this? Ukifuatilia tu vizuri kutoka kule kwenye ibada mbili, two worshipers zenye ziliwekwa kule mpaka mwisho. So ndiye akasema ati kuna glorious truths that are in the Bible, but people of God wamezoea tu ni Trinity, Trinity, Trinity. Ukienda Mother Church wao wanaimba tu mambo ya family life na nini? Family life tu peke yake tu. Miaka nenda miaka rudi, vijana wanafundishwanga mambo courtship na marriage peke yake, hakuna kitu kingine beyond courtship na marriage. Vitu kama hii, this is the dream. Unajua hii dream yenye iko katika Sister White? Mnaifahamu, si ndio? Na ni wangapi watatoboa hii safari at the end of the day? Na vile njia inaendelea kukua, tutaendelea kubanwa hapa duniani mpaka kila mmoja wetu atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Yesu alisema hivyo, si ndio? Hii this period, na angalia hata vile reformers wamefundisha hizi vipindi saba vya kanisa hizi, wamefundisha kiajabu ajabu tu pia tena. Alafu ukikuja kwa hii, let me come here. Mambo ya hekalu, ni wangapi anajua mambo ya hekalu vizuri ukimwandama Kristo na anafanya nini? All these things, this one. Na hii hapa, hii ndio tulisema Mungu akitujalia Sabato tukishamaliza kutoka kanisani labda tutaiangalia baada ya mtumishi kutufunulia mambo ya hii iko wapi? Wangapi washasoma Zakaria chapter 6? Hii na hii msongamano, hii the church militant kutoka kanisa la mitume na kanisa linaloenda mbinguni limelinganishwa na hili lililokuwa la mitume. Mungu akujii kanisa ambalo liko vitani, anakujia kanisa ambalo already limetraya, na utaona kwamba hapa ndio kuna matatizo. Ukuwa na gari ukipiga hivi trr, kanyaga mafuta, gurudumu za mbele zinaenda mbele, za nyuma zinaenda nyuma, hiyo gari inaenda wapi? Na hii ndio msukumo. Angalia two parties zenye ziko ndani ya kanisa. Lile kanisa ni moja. Hii denomination ile Laodikia. Lakini unaona ni mtu alisema jana hawezi kufungiwa, tusifungiwe nira na pamoja na wasiamini. Na ni nani aliyekuja akakata hizi farasi? Hii ya kijivujivu. Truth and error. Na hii ingine inapeleka watu, hii inapeleka watu Egypt, kule Misri, na hii inataka kwenda duniani.
Misri, Greek,
Matthew 24:14, habari njema ziende, the three angels message is well to the loud cry. Lakini kwa sababu tungali hatuwezi kujitoa sisi, kujiseparate sisi wenyewe, mpaka kuna mwenye atakuja kuseparate. Hii kazi haijapewa wanadamu. Tutakuja kuona. Mwalimu ulikusomesha hii kwa sababu tulichelewa kukuja hapa asubuhi. Mnaona? Kuanzia 1844 Mungu amepeana nini? Tutoe wapi ukweli? Unapata watu wameconnect direct katika Old and New Testament. Ndio manake wana interpret, mtu anasoma hapa na mafungu na ana interpret kulingana vile anataka, badala ya kupitia kulingana na vile Zakaria chapter 4 amesema. Wachungaji wetu wote 7 complete dunia mzima wamekataa kuconnect katika hili bakuli, wameconnect hapa direct. Hiyo ndio hatari. Ni kama umeenda kwa hii stima yenye tunatumia hii. Kama ningechukua hii projector ni connect direct kwa mlingoti hapo juu bila kupitia kwa hii mita na iangusha hapa chini, mnaonaje? Uconnect kule direct.
Inaungua inaungua mara moja.
kanawaka moto,
Na hivyo ndivyo watu wanafanya, wanapata kila mtu anasoma fungu kwa Biblia.
ana connect
Kama hata jana tuliona mtu akisoma fungu katika John chapter 9. Hatukutaka kuingia hapo, ati yule kipofu aliyeponywa na akapelekwa huko nje inasimamia ni Laodicean, unatolewa ndani ya kanisa. Nikauliza, jameni, hii umetoa wapi jameni? Ikanishangaza kabisa, ati Mungu hawezi kusema na wewe ukiwa kama kipofu uko hapa ndani, unaponywa ndio uende huko nje, anazungumza na wewe. Hiyo imetoka wapi?
na wengine wawili wawili, sijui kwa nini hajataja hiyo nao ya wawili wawili ya Zakaria labda.
Na again, watu tu wawili peke yake kuanzia 1844 ndio amepewa huyu, na mtasoma, endeni msome Zakaria chapter 4. Huyu na huyu peke yake ndio amepewa kuanzia 1844 kuinterpret the scriptures na kutunza roho ya unabii ili kanisa la Mungu hili ambalo limelinganishwa na Revelation 1:20 liweze kuangaza kote duniani. And all these things, ni lini tutafundishwa hizi vitu? Watu wanasema vitabu hivi ni vigumu sana. Na hii je, let me not go into this. Let me not go into this.
Hii mwalimu utatufundisha. Wacha nisiseme kitu hapa. Hapa kuna hekaya za Abunuwasi nyingi sana na inahubiriwa hata na wahubiri wenye wanahubiri katika, tumehubiri nao Nairobi, some of them, our old SDA. Tumekuwa nao kusema kweli. Ukiwauliza, lakini wamebadilisha juzi baada ya sasa ndio wakaona kumbe hivi. Aha, mwalimu kesho, kesho, kesho. Alafu hii ceiling ya 144 inafanyika wapi? Katika hizi vikundi vyote vyenye vimetapakaa, sealing inafanyika kutoka Laodicean ama inafanyika nje ya Laodicea? That's the question. Na kwa nini tunahitaji sealing? Na baada ya sealing, ni nani hawa wanaoenda? Verses 9 ya Revelation chapter 7. Hawa nao ni akina nani? Mkutano mkubwa baada ya hawa. So hizi vitu zote, this is, unaona hizi vikundi zote. Wangapi washasoma hii Mighty River?
Rudi hapo nyuma kidogo. Ama ulikuwa, oh, sawa, sawa, niko
Hii upepo tena umeshikiliwa mpaka watu wa Mungu wamalize. Alafu unaona hao jamaa wamejipanga, wako tayari na sisi kudili na sisi.
Mavisu, mavisu, mavisu.
Alafu hapa wangapi washasoma hii The Mighty River of Ezekiel 47? Ndio maana tunasumbuliwa na vikundi ambavyo vimeponyoka kutoka the mainstream, zimekuja huku huku. Hizi zote, samahani, zote zitakauka. Hizi vikundi zote, the marishes, all of them zitakauka. Na tena wakati tunapoenda loud cry, hatutaenda kwa hawa jamaa, tutaenda tu specifically kwa Sunday Keepers. Hawa walikuwa wa kwetu, na ili julikane si wa kwetu walitoka. Waraka wa kwanza wa Yohana ngapi? 2:19. Walitoka ili wadhihirishwe mapema, sio wa kwetu. Na neno la Mungu litatuonyesha unless uko na Ezekiel alipima hii maji ikafikia hapa kwanza, ikafika hapa, ikafika hapa, ikafika hapa, akaona inaenda kumumaliza. Ezekiel akarudi. 144 wanaanza wakiwa wadogo section hiyo hiyo, alafu ikifika great multitude no man could number, mamilioni na hao watu wa Sunday Keepers wenye tunawadharau, the majority of them wanaenda mbinguni, wachache sana wanatoka
Huwezi hesabu.
Amen.
Seventh Day Adventist. Hiyo ndio ukweli wa mambo hapo penye tuko. Kwa hivyo sasa ni nani ataeleza the Dardanelles of the Bible? Hii ndio chariot Mungu anatumia Ezekiel chapter 1, chapter 2. Hii ndio imeleta ujumbe ambao tunaenda kuangalia. Mungu akiwa na commission yote chochote hapa duniani, shughuli yote ya kuleta present truth, anatumianga this one. Na tutasoma. Na vile unavyoona hivi hata uelewi ni nini hii. Lakini nenda Ezekiel chapter 1 utaiona tu vile iko. Lakini alionyesha hata vile inashangaza, mkono wa Bwana ndio uko hapo katikati. Si alionyesha ndio umeshikilia. Ikianza kuenda, inaenda with the perfect, haigeuki nyuma, inaenda perfectly. Gurudumu hizi zote ziko na macho saba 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 saba, mabawa ya hizi viumbe vyote vimeshikana hivi pamoja, na ikienda imeenda.
Miguu ni kama
Ndipo baadaye akaambiwa chapter 2, simama, nataka kuzungumza na wewe. Akazungumza na akaambiwa, ninakutuma sasa kwa nyumba ya Israeli, ende unene na hawa Israeli. Na akaambiwa sasa hicho kitabu in chapter 3 mwalimu alitusomesha jana, hiyo itakuwa so sweet sana kwa hii kanisa. Na hatimaye ikifika chapter 9 akamwambia sasa tia pita katikati ya mji, kwa sababu umewapatia ujumbe, sasa tia muhuri. Baada ya kutia muhuri, magugu ikaondolewa. Sasa hii vitu tutasoma lini? Alafu this one, okay, again we had seen this one, this one we had seen, this one again. World history and prophetic symbols. Wengi wanaangalia tu, eh? Wengi wanaangalia tu Marekani, hata si Marekani. Wengi wanaangalia tu huyu mnyama hapa sana sana, lakini tena waelewi mnyama mwanamke alikuwa amekalia sehemu ngapi na ngapi na ngapi, lakini hatimaye wengi wanaangalia sasa Middle East. Ni nini inafanyika Israel? Ni nini inafanyika Vatican City? Na wamesahau adui yuko wapi? Ndani, ndani, ndani. Hii mambo yote tutaona wanaharibiwa saa ngapi? We will see. Alafu
wow.
kama kikundi chako hakipatikani hapa katika Ezekiel chapter 4, then automatically unajiondoa tu urudi kwa barabara. Yaani umepewa barabara ya kutoka hapa kwenda Mombasa, umechukua barabara yako ya matawi ukajipata uko Uganda. Rudi kwa njia za zamani, pita, enda za Mombasa. Unaelewa chenye nasema? Na hizi vikundi zote umeziona katika Ufunuo wa Yohana sura ya pili, kuanzia Ephesus mpaka wapi kanisa lilipo falling away, Wathesalonike wa pili ndio hiyo. Alafu sasa Mungu akaanza kuliamsha mpaka mwisho hatimaye. We will see these things. Mungu akijua. Na ulitaka kuguza hapo kidogo, sijui kama tutapata nafasi. This one is what we have said. But let me go back to the study. Wacha niende back to the study because I don't want to privileges.
3 days and 3 nights.
Hii nayo ni nini? Endelea kueleza.
Siku 3.
Hatuelezi, hakuna chenye naeleza hapa. Si mimi niko kwa study yetu. Tulipokuja hapa tulisema tumepanga masomo kusema kweli.
Na we wanted to give you what we have so that mnaweza reason na sisi, na nyinyi mkiwa na chochote pia mnatupea. But yenye tuna deal nayo sasa hivi, that's what we call maziwa, si ndio? Hiyo ni maziwa ya kuanza kuelewa vitu kama hizi.
Bado rudia kusema
Tuko pamoja. And jana hii ndio tulisomewa jana.
Hosea. Hiyo unajua, ukiangalia kila chati unaona kiko complicated, lakini ukiangalia chenye ulisoma unaona kinakuwa kama hii sasa.
Ukianza kusoma kama hiyo Hosea inaanza kuwa ni vitu simple. Ala, kumbe Mungu aliandika kwa vinywa vya manabii mambo haya yote na kadhalika na kadhalika. Alafu
King of the North, King of the South.
Daniel 11. Okay, let me go back to the study kwa sababu time yetu imeenda. Hizo subject ni nyingi tu.
Sawa. Kama utufundishi wewe rudi mahali
Wacha mimi siwafundishi. I just wanted to say what? Tunadili na moja. Are you seeing the point, mwalimu? Amesema nini? Connect, connect. Amesema privileges and duties which they do not even suspect ziko wapi? Ndani ya Biblia. Na hizo vitu zote ziko ndani ya Biblia. Na kuna moja yenye tutamalizia nayo mwisho, Isaiah 7:21. So nakumbuka tutamalizia na hiyo hapo. Lakini anasema hivi, Christ has given this day with God. Anasema Yesu has given the message, amepeana ujumbe full of blessing, imejaa baraka na nguvu, baraka za nguvu zake. He came to redeem humanity, alikuja kumkomboa mwanadamu. Mwalimu soma niweke kwa Kiswahili. Yeah.
Christ has given the message full of blessings of his power. He came to redeem humanity, and he will continue to send message after message to save his flock from satanic delusions.
Ataendelea kutuma nini? Ujumbe baada ya ujumbe mpaka mwanadamu atakapokombolewa
Amen.
Kutokana na nini?
kutokana na upotovu wa shetani.
Wa shetani.
Unaona hilo jambo?
Yeah.
Hebu ambia pastor ati kuna more message, atakwambia hiyo nao umetoa wapi? Hiyo umetoa wapi? Lakini ametupatia the test of new law to the law and to the test. Na akasema he will not,
He will not cease to send his messages
hata koma kutuma jumbe zake
until the redeemed universe shall be at rest.
Tumemaliza kukombolewa.
Bado.
Eh? Na andiko linasemaje? Tufuate maandiko ya roho ya unabii na sauti ya Mungu, ama tufuate hadithi na hekaya za Abunuwasi? Akasema hii ni mwaka gani? Hebu angalia mwaka wa 1906.
1906.
Hello? This is what we are bringing to you, brethren. Anaangalia hapa. Kwa hivyo kuna hiyo Exodus movement, kuna Apostolic movement, Millerite movement, 1888 movement, this 1844 samahani.
1844.
This 11th hour laborers, watendakazi wa saa 11 wako na nuru additional ama hawana nuru? Hiyo ndio tunategua. Hello?
Hello.
Hii watendakazi, because wengine nimeona tu wanasema watendakazi wa saa 11. Umekuwaje mtendakazi wa saa 11? Hebu tuweze kuona. Kabla hiyo haijatokea, mnaelewa nini ilifanyika katika kanisa hili la Waadventista mwaka wa 1888? Mnaelewa? Sisi sote basi hapo sita dwell sana, si ndio? Mungu kwa huruma zake, out of his mercy, alituma ujumbe mahususi kwa kanisa ambao ulikuwa ulete Kristo arudishwe ndani ya kanisa. Maana yake kanisa lilikuwa limemwacha Kristo kupitia kwa alituma huo ujumbe kupitia kwa hawa ndugu wawili, si ndio? Jones and Waggoner.
Wagona.
Kama tungekubali huu ujumbe, tunataka kuona ilikuwa ni message of justification by faith na ile anajieleza. Kwa hivyo hiyo sina, si mwalimu mtaniwe radhi, sitajikita hapo sana kwa sababu watu wa Mungu wanaelewa, si ndio?
Yes, of course.
Alafu nitaenda tu katika sehemu yenye najua, and akasema Mama White, mimi nataja tu kwa kuenda tu, akasema hata wahi fanya kazi, na kweli alilala hili likiwa limetimia, hata wahi fanya kazi ama hata itwa kufanya kazi vile, I think I shall never, I think, be called to stand under direction of the Holy Spirit as I stood where?
ETO 16
At Minneapolis. Aliona alipokuwa katika hiyo baraza la Minneapolis ama huko, Roho wa Mungu alimtumia pakubwa sana kuliko wakati mwingine wote ule. Unaelewa hilo jambo? Kwa nini? Ati Mungu alikuwa amepeana ujumbe kwa hawa ndugu wawili, lakini ilikubalika.
Ilikataliwa.
Nani alikataa? Viongozi wakakataa. Na akasema katika nyumba walizokuwa ndani, wakisikia wale watu wa Mungu wakipeana ujumbe, wakijieleza, walikuwa wanafanya namna gani katika hizo rooms? Walikuwa namna gani? Ridicule, wanawakejeli na wanawacheka, wanawafanyia dhihaka zote. Na malaika wa mbinguni anasema hizo scenes, hayo matukio yaliyofanyika kule meeting, katika huo mkutano, anasema ilisababisha Mungu wa mbinguni akaogopa, akaaibika kuitananishwa na hawa watu, ati you are my brethren.
Akaibika.
Si ndivyo ndio wanasema?
His brethren, all these things, na haya mambo yote malaika wa mbinguni ama the heavenly watcher walinotice, wakaandika chini katika vitabu. Tutakubaliana, not kukabiliana na mambo haya. Viongozi waliokataa hiyo, na hata Mama White pia aliandika akasema none of them will make it. Hawa watu aliandika akasema none of them will make it. So ni hatari sana kukataa ujumbe kabla haujauchunguza. Hebu nini ilifanyika hatimaye? Akasema hapo katika Minneapolis ndio utakuja kuona the landmarks were defined, na hata the pillars, the five pillars zikawa defined pale za kanisa la Mungu. Na hizo pillars najua mnazijua mara kwa mara, labda mmesoma the landmarks, the immovable pillars zikawa defined where? Katika Minneapolis. Tuko pamoja? Na anasema hiyo nuru iliyokuwa imekuja because of the usumbufu wa watu wa Mungu ikasababisha they rejected it, walikataa. Unaelewa hilo jambo? Halo? Maanake usipoelewa hili jambo utaona hiyo nuru kama Mungu ametuma neno linaweza mrejelea bure. Hiyo nuru ndio tunaitafuta na italetwa na nani? Kama ilikataliwa, ilirudi mbinguni, ikakwama mbinguni, ikastick mbinguni. Anasema but there was evident that they knew not what the old landmark was. Kwa hivyo akataja hapa James unbelief, kile kilichosababisha wakakataa hiyo nuru ilikuwa nini? Prejudice, unbelief, jealousy na evil surmising.
Unbelief, jealousy.
Niulize labda kama mnajua kwa Kimeru, hii kitu, huyu mdudu ni mbaya sana kuliko ukimwi huyu. Afadhali hata hizi zingine unaweza toa mashaka kichwa. Hii kitu, mnajua prejudice? Ha? Prejudice nini? Do not be prejudiced. Lay the prejudice. Hata tumeshauriwa ukiingia katika Bible study weka prejudice kwa mlango ndio uingie. Prejudice nini?
Si ni kiburi. Dhana.
Ni dhana, ni kiburi,
Ni kama kujijazia tu
preconceived. Yaani ukiona kitu umejijazia mapema na ukachukua msimamo na ukakidharau na ukawa na kiburi. Hizo vitu zote unaweza ni mnyama wengine wa ajabu sana. Ndio huyu ndiye anazuilianga watu kupokea ukweli. Hata Wayahudi walikuwa na preconceived idea kuhusiana na Masihi. Nuru mpya popote katika kizazi inakabiliwananga na hii kitu kinaitwa prejudice.
prejudice.
Hiyo ndio inakuanga stumbling block kubwa. Kwa hivyo hiyo ilisababisha 1840, 1888 wakakataa ujumbe. Basi unapokuja hapa, those who took the stand against the light have received the richest blessing. Okay, let me. Na anasema hiyo light ina struggle, si ndio?
So
Self struggle for the mastery. Hiyo ndio ilisababisha. Why is this thing ina keep on fluctuating? Glorious truth, the third angel's message is invalid. Yes. Ujumbe ule uliokuwa umeletwa pale, Mama White akaulizwa, hebu mtu asome hii, iko na kitu, iko na kitu.
Several have written to me inquiring if the message of justification by faith is the third angel's message.
Ehe. Mwaka gani? 1890, miaka miwili tu. Akauliza, je, huu ujumbe wenye hao ndugu walikuwa wameleta ndio ujumbe wa kuhesabiwa haki kwa imani? Ehe.
And I have answered, it is the third angel's message in verity.
Na akasema kwa hivyo hiyo ndio ujumbe wa malaika watatu katika mtazamo wake kiujumla.
Ujumla.
The prophet declares, nabii anakiri.
The prophet declares, and after these things I saw another angel come down from heaven, having great power.
Oh! Akaonyeshwa nabii ambaye ametangaza, baada ya haya nikaona malaika mwingine akitoka mbinguni akiwa na nguvu na mamlaka makuu,
And the earth was lightened with his glory.
na dunia yote ikaangazwa kwa utukufu wake, nuru yake na utukufu na nguvu.
Brightness, glory, and power are to be connected with the third angel's message.
Ndugu mwenye aliuliza swali ameenda tayari. Si alituuliza kwamba Revelation 18 iko aje connected na nini? Na Revelation 14. Mnakumbuka? Waliokuwa hapa jana. Tunaambia kwamba nguvu, brightness na power ndio zinaunganishwa kwa huo ujumbe wa malaika wa pili ili ufanye namna gani? Imalize kazi yake. Alafu mwalimu,
And the conviction will follow wherever it is preached in demonstration of the Spirit.
kwa hivyo waongofu, watu wataongolewa popote huu ujumbe utahubiriwa. He will how? Sasa swali hilo.
How will any of our brethren know when this light shall come to the people of God?
Hebu tujiulize hapa. We are all brethren here. Tutajuaje hiyo nuru itakapokuja? Mama Ita anauliza. Angalia anauliza mwaka gani? Because anajua it was rejected, eh?
Anauliza nini? Anauliza nini?
Anauliza hiyo nuru yenye inakuja kuweka nguvu na utukufu Na mamlaka kwa ujumbe wa malaika watatu itakapokuja. Brethren, ndugu zangu, tutajua aje? Unaelewa? Si ndivyo anauliza?
Itakuja
Tutajuaje?
How will any of our brethren know when?
Mwalimu, mwalimu msomaji, jikaze kidogo, jikaze, jikaze.
Lini?
Yes, tusilale. Oh, hii ni swala nene sana. Maanake si umesikia watu wakisema ati hii nuru itakuja baada ya kubomiwa kwa Amerika, minara miwili. So that's what they are saying. Ati mkiona minara New York City, ni November 11, ni November ama ni what? September what? 101. Ilikuwa 111.
911.
9 hiyo kitu inanichanganya, sijui ni 9111 hiyo. Hiyo yenye mnasema hiyo. Ati sasa ndio tutajua. Hiyo ndio itakuwa tukio la kujua kwamba sasa ati ujumbe unaoleta utukufu na nini na nguvu za Mungu ati umefika duniani.
Na nguvu
Ni nani alibomu Amerika? Hizo Twin Tower. Ni majambazi ama ni watu, ni nabii wa Mungu?
ni Al-Shabaab.
Kwa hivyo Al-Shabaab, Mungu atatumia Al-Shabaab kutuletea ujumbe.
Hata ni majesuits.
Hey. Alafu anasema, how will the people of God as yet
Historia yenyewe inasema
As yet
hey.
mwenye aligonga ile nyumba ni George W. Bush akawekelea.
Mungu akileta nuru mpya analeta kupitia kwa kanisa ama anatumia mtu wa nje?
Swali.
Kwa kanisa.
Nataka kuuliza hapo
Oh, just a minute. Nita allow questions, si ndio? Tuipate vizuri alafu I will allow questions.
As yet,
Just angalia, ngoja kidogo mwalimu. Unajua ni nini chenye tumeweka katika hizi slides? Tumeweka kitu kinaitwa slide number. Sometimes ukiwa na kalamu, note down slide number 219, niko na swali hapo. Utaambia mwalimu, hebu rudi katika slide number 219, nataka kuuliza pale swali sikuelewa vizuri.
290.
Tuko pamoja? Then we will open up. Is that okay? Yeah. Haya, tuende kidogo. Anasema as yet.
As yet, we certainly have not seen the light that answers to this description.
Mwalimu, nawauliza swali hapa, lazima nifafanue kwa Kiluhya. Mimi ni Mbaluya, ni mtaweka kwa Kimeru. Anasema hata hivyo, ameuliza swali, ndugu zetu, ndugu, tutajuaje hii nuru itakapokuja? Anaenda zaidi, anasema alo, anasema hata hivyo
Mpaka kufikia hapo, hatuna kwa hakika hatujaona nuru yoyote ambayo inajibu jambo hili.
Jambo gani?
Hilo ambalo linahusiana na nini?
Limehusiana na nini? Nuru ambayo inaangaza kwa utukufu mwingi na nguvu nyingi ya malaika wa Ufunuo Yohana 18.
Inaangaza. 18.
Na huu ni mwaka gani? Huu ni mwaka gani?
1890.
1890.
1890. 1890 iko mbele ya 1888 ama iko nyuma ya 1888?
Iko after.
Iko after, baada.
Hapa mbele.
After, baada.
Iko after. Na anasema hawajao. Kwa hivyo tuweze kuelewa nuru ile ilikuwa iangaze 1888, lakini kanisa ilikataa.
Hawajaona.
Hiyo nuru tunaambiwa ilizima. Na tutaona penye kanisa ilienda baada ya hiyo nuru kunyamazishwa na viongozi wa hili kanisa letu. Mungu aturehemu sana. Hakuna mahali popote, mnielewe vizuri, na nimerudia hapa always nikisimama hapa, hakuna wakati wote Mungu aliwahi tuma ujumbe kwa kanisa alafu kanisa viongozi wakakubali. Nionyesheni tu. You can give me an example. You cannot. Na ukipata any example penye Mungu aliwahi tuma ujumbe kwa kanisa alafu viongozi wote kwa mtazamo mmoja wakasema haleluya, hii ni nuru ya mbinguni, unionyeshe. Lakini viongozi ndio wanakuanga mstari wa mbele kwa kufanya nini? Kukataa nuru. Alafu anasema, mwalimu malizia.
God has light for his people, and all who will accept it will see the sinfulness of remaining in a lukewarm condition.
Oh.
Utaona Laodikia.
Nini inaondoa watu katika Ulaodikia? Utaona hali ya udhambi vile ilivyo, because haki ya Yesu peke yake ndio inaweza kutibu Ulaodikia ulio ndani yetu, na ndio maana anatuletea the message of righteousness by faith. Hamjaelewa. Mwalimu, umeelewa? Anatuletea nuru ya nini?
Ya haki kwa imani.
Kuhesabiwa haki kwa neema. Lakini ujumbe huu utakapokuja kwa Laodikia, manake Laodikia si moto na sio nini?
Si baridi.
Si baridi.
Mguu mmoja uko kanisani, mguu mwingine uko duniani. Sasa haezi akaendelea mbele Laodikia, na ndio manake akasema wale watakaopokea ujumbe watapata huu utukufu, brightness na nguvu za kushinda Ulaodikia. Hawatatemwa, lakini watakaokataa na wao utawaona hapo mbele vile watakavyofanyiwa.
They will heed,
Oh, they will heed. Okay, they will do what?
they will heed the counsel of the true witness when he says,
Oh, shahidi mwaminifu anaposema watasikia mashauri yake.
"Be zealous therefore and repent."
Be zealous.
Be zealous ni kufanya nini?
Kuwa na juhudi.
Kuwa na juhudi.
Kuwa na juhudi na utubu. Na mimi mwambia wakati mwingine vile Paulo alisema mahali akisema hata kama ni kukasirika, kasirika mpaka utubu. Hata kama nisikie umenichoma. Tabia zangu za zamani zimechomeka mpaka ninatubu. Hiyo italeta msamaha kwangu. Lakini nikitubu na ninaenda tu hivyo, basi sitaokolewa. Kwa hivyo, and
Behold, I stand at the door and knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in to him.
Into him.
And will sup with him.
I will come into him and sup with him. Nitaingia ndani yake.
Nikule na yeye. And he with me.
Na hii mbona sasa wahubiri wanatumia hili fungu kusema ati Ufunuo Yohana 3:20 ati Yesu hayuko ndani ya Laodikia, kwa sababu wamesoma kitabu kinaitwa Last Day Events page 50-51, inasema that the church is in Laodicean state. The presence of the Lord is not in her midst. Kwa hivyo Yesu yuko nje ya Laodikia, anaita watu watoke. Anabisha kwa mlango, ukisikia unachomolewa. Ukisikia unachomolewa. Wangapi washasikia hiyo definition?
Mtu akibisha kwa mlango huwa anabisha aende wapi?
Satanaki.
Mtu akibisha kwa mlango, nikija kwako usiku ama sasa nikibisha hodi hapa, unanifungulia tutoke na wewe nje, ama wewe ni mtu wa aina gani?
Na hata hivyo mwalimu, kwa hiyo maswali yako, lakini shahidi mwenyewe anasema ukifungua mlango atafanya nini?
Sina karibu.
Atakutoa nje ama ataingia ndani?
Ataingia.
Ataingia.
Lakini kuna wale watakaomfungia nje. Watasema ni nani huyo? Siingii. Usiingie, na anakaa ngumu kule ndani. Huyo ndiye atakaye temwa. Are we together? Ndugu zangu, neno la Mungu liko crystal clear. Mungu, wacha niwaambie kitu. Mungu ametupatia kitu kimoja ambacho hakiko kwa wanyama. Ametupatia kitu kinaitwa roho ya kupambanua mema na mabaya, the spirit of discernment.
Mabaya.
Unaweza hata ukikutana tu na ule mtu, hata akiwa mhubiri wa Jumapili, ukimsikiliza tu kidogo hivi ndani yako, hata kama huna ushuhuda, unaweza jua kama anakudanganya ama anakuambia ukweli.
Kweli.
Na hata vile tuko hapa wahubiri, hata tukisimama hapa, unaweza jua hata peke yako, huenda hata uta comment kitu ama huenda utasema mambo mengi, lakini unaweza ndani yako dhamira ikikushuhudia, aidha hii kitu ni ukweli inakuhakikisha ama ikuhakikishie ni uongo. Hiyo ni kazi ya Roho wa Mungu.
Ni uongo.
Na sisi hatuhubiri, hata mwanadamu usiwahi hubiri ati unataka kuhakikishia watu ukweli. Wewe hubiri vile Mungu amekusaidia. Mambo matokeo ni ya nani? Conviction ni ya nani? Ni ya Roho wa Mungu. Ndio maana sasa akasema hivi? Sermon and Talks, Sermon and Talks volume 1. The Sister White volume 1. Mahubiri ya Dada White ya kwanza. Volume it was volume 1, volume 2. Nasema aje? Sermon and Talks. Page 142 paragraph 2 inasema
Well now, how are we going to know anything about that message if we, sorry.
Round hii kama inaenda, sio? How are we going to know? Hatutalalamika. Hatuwezi kulalamika. Mkilalamika itakuja. Position to recognize anything of the light of heaven when it comes to us. Tutajuaje huo nuru ama kujua chochote kuhusiana na huo ujumbe kama sisi wenyewe hatutaki kitu chochote ambacho kimetoka mbingu? Tutajuaje?
Nuru, hatutaki nuru yoyote.
Hatutaki nuru yoyote. Na anasema and we just as soon pick up the darkest deception. Na mara kwa mara tunachukua tu zile sehemu za giza, darkest deception. Na anasema when it comes to us from somebody that agrees with us. Tunachukuanga mapotovu ambayo yametokana na mtu ambaye anakubaliana na sisi. Unaona hiyo? Unaangalia the messenger, somebody ambayo unamjua ndio utakubaliana naye. Lakini kama ukubaliani na yeye, unasema hiyo hata kama imetoka mbinguni. Na ndio maana anasema when we have not a particular evidence that the Spirit of God has sent them. Hata kama haujui,
Apati
hauna hata iota, ka kidogo kachembe ka ushahidi kutoka mbinguni ati huyo mtu ambaye unamjua sana ametumwa na Mungu, wewe unakubali tu kila kitu chenye anasema.
kachembe.
Lakini kama mtu mwingine mwenye hauna uhusiano wa karibu, unakataa hata kama ametumwa kutoka mbinguni. Unaona hiyo maajabu? Kwa hivyo akasema, I come in the name of my Father, but you will not receive me. Matthew chapter, ni Matthew kweli? John chapter 5 verses 43. Akawaambia, nimekuja kwa jina la Baba lakini hamnipokei. Mbona hamnipokei? Lakini kama angekuwa hawa Mafarisayo mngesema atukuzwe. Ndiyo akasema, now that is just the work that has been going on here ever since the meeting at Minneapolis.
Kwa hivyo walikataa huo ujumbe. Kwa nini? Walitarajia itoke katika General Conference, lakini kwa sababu imekuja na Jones na Waggoner, hawataki kusikia kitu chochote kuhusiana na Jones na Waggoner. Na hivyo basi, because God sent a message in his name that does not agree with your ideas, ati kwa sababu Mungu ametuma ujumbe kwa jina lake ambao haukubaliani na mawazo yako, akasema therefore you concluded, ukahitimisha that it cannot be a message from God, haiwezekani ikawa ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Na mwisho, how dare you risk the risk of trying, eh? The risk of trying in the least to shut. Mbona unajaribu kuzima, hata kudhubutu kuzima? Unaona hiyo mambo yenye mama wetu aliongea? Na ndio alipoongea hivyo, hawa jamaa walikataa. Hawa ishi the power had come. Hawa jamaa wakakataa. Walipokataa, Mungu naye akawakataa immediately. Alikataa nani? The leadership. Na ndio tunaona the rejection of General Conference as a body, as an organ, kama kitovu kinachofanya namna gani, kinachoongoza hili kanisa. Ndio maana akasema hivi hili jambo katika General Conference, akawaandikia barua because mnajua penye alikuwa ametumwa, akatumwa sasa Southern, ni inaitwaje?
Australia.
Australia, akatumwa Australia ili akuwe mbali sana na Jones ama pale Minneapolis. Anapokuwa kule mbali, kama Paulo alivyokuwa amewekwa katika gereza, mnaelewa vizuri, Paulo akiwa amewekwa gereza, wakidhani ati sasa wanamnyamazisha Paul, all barua zake zote ameandika akiwa wapi?
Jela.
Gerezani. Huko huko ndio Mungu alimtembelea. Naye Mama White anapokuwa kule Australia ndio ameandika vitu vinaitwa barua kwa General Conference, inaitwa General Conference Bulletin. Zote unazionanga katika folio, si ziko hapa. Hii ni General Conference Bulletin ya April tarehe 3 1901. 1901. 1901 ni miaka ngapi baada ya 1888? Angalia hiyo vile, considering time and place. Ni miaka ngapi? 3 years. Ama ni uongo? Si kuna 1888, 1889, 1900. Sasa hapa imefika 1901.
Kuna swali hapo.
Yes, mwalimu, please feel free.
Anauliza
Yes.
sasa kutoka wakati huo hiyo ujumbe Mungu alitumana na hiyo watu wawili unasema ilikataliwa. Unataka kusema kumaanisha General Conference Mungu alikataa kutoka wakati huo mpaka sasa?
Aliwapatia 2 years, ndio utako. Aliwapatia 2 years. Miaka 2.
Either wakubali hiyo ujumbe ama wakatae.
Aidha wakubali Ama wakatae.
Wakakataa.
Wakakataa.
Alafu
Sasa angalia, ngoja tu sasa. Kwa sasa ndio tunasoma statement. Ni nini ilifanyika?
Labda niulize swali.
Mwalimu, na alafu tutayaunganisha pamoja.
Kwa sababu wa muda huu wa kutoka
1888
mpaka leo, ningeuliza swali, Malaki aliandika kitabu chake mwaka gani labda kabla Kristo hajazaliwa? Mwenye
Yaani kutoka katika kitabu cha Biblia cha Agano la Kale, Malachi,
cha Malaki kutoka kuzaliwa kwa Yesu. Unajua hiyo ni miaka mingi.
hata kufikia wakati ule wa
Miaka 400 around.
Na hiyo miaka yote, imagine makuhani walikuwa tayari wametangaziwa, wamefanya nini? Wamekataliwa. Nao kutoka 1888 General Conference makuhani pia wamefanya nini?
Wamekataliwa.
Na Mungu amekaa huo muda wote, ndio sasa akuje kushughulika tena.
Na tutaona ya kwamba after, okay, wacha tu walipewa nini? Anasema inapofika in 1901. Mwalimu, swali lako liko tu hapa hapa kwa kichwa, nataka kulijibu na andiko. Tunaambiwa hapa sasa, wanaambiwa utaendelea, uanze tu penye paragraph inaanzia. Anasema you have no right to manage unless you manage in order of God. Hamna kibali, wanaambiwa chochote kumanage nini? Kusimamia. Kusimamia nini kanisa? Kusimamia nini washiriki, the flock? Hamwezi mkasimamia, hamna kibali chochote cha kusimamia unless, isipokuwa tu mkubali msimamie kulingana na vile Mungu anavyotaka.
Isipokuwa msimamie
Anasema are you under the control?
of God.
Je, uko katika mwongozo wa Mungu?
Je, mnaongozwa na Mungu?
Mungu ndiye anakuongoza, anawaongoza nyinyi General Conference. Anauliza hiyo swali na anasema, do you see your responsibility to him? Je, mnaona jukumu lenu kwake?
Mnajua jukumu lenu kwake?
Anauliza swali. If you do realize this responsibility, you will realize that you are to mold and fashion minds after the divine similitude. Kama mkijua jukumu lenu, mtafanya watu wawe namna gani? Mwelekeze watu waakisi tabia ya kiungu, kimawazo, kijumla.
Anawaambia hivyo, lakini anasema and then those in different institutions here who are being trained and educated to become workers will work for God to hold up the standard of righteousness. Na watu wote walio katika taasisi hapa ambao wako katika mafundisho watafundishwa wakitoka, kama ni tuseme ni shule zetu ama katika hata tuseme zahanati zetu, tutakuwa tukitoa ule watu ambao wanamtumikia Mungu kama shule za manabii. Kwa mfano, so ukiangalia sasa kama ukienda shule hii inaitwaje? Shule za Karura, mnajua kama Karura, hiyo ndio ninajua. Za Kiadventista, Mtitu, muende kama hii ya Eldoret hii inaitwaje?
Na hata iko hapa.
Hata kuna ingine hapa. Tumejichanganya ama tujajichanganya katika hizo shule? Tofauti kwa wapi zile shule zetu za Kiadventista na shule za kidunia? Hebu enda Bugema, hebu enda hata hii ya Baraton, Baraton University. I have visited Baraton several times, hata nikichangamana na hauwezi kutofautisha wanafunzi wa Baraton University na wa KU. Mnajua KU kunaendelea aje? KU kunaendelea hata homosexual. Sijui kama mnajua hivyo. Kuna lesbianism in KU. Ukiona vile wanavyovaa hata na wanakula aje? Tuliambiwaje shule zetu watu wakikula aje? Wanaruhusiwa kukula nyama, wanaruhusiwa kukula omena, wanaruhusiwa kukula hivi. Sasa unaona ya kwamba all these things, anasema our institution zitakuwa zikifanya kazi kuinua haki. Maanake hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa righteousness na by faith, ya kwamba iinue haki ya yeye, na akiinuliwa atawavuta wote kwake. Hallelujah. So therefore awakaambiwa hivyo. Sasa tunaingia, where is it? Katika last day events penye ndugu alisoma jana na pia sisi tulikuwa tumesoma pale kidogo. Last day events sasa page 50 paragraph 2. Sikiliza. Unwise leaders do not speak for God. Anasema wa viongozi ambao si wa hekima, si ndio?
Viongozi ambao ni wapumbavu.
Sio werevu, eh? Wapumbavu tuseme.
Wapumbavu.
Hao hawawezi wakamwakilisha Mungu, hawawezi wakawa sauti ya Mungu, haiwezekani. Andiko linasema hivi, na akasema sauti, the voice from Battle Creek which has been regarded as authority in counseling how the work should be done is no longer the voice of God. Sauti ambayo inatokezea Battle Creek ambako kulikuwa na General Conference ambayo imechukuliwa kukuwa ndio sauti ya Mungu, hivi sasa sio sauti ya Mungu tena Vile tulivyoamini, is no longer the voice of God.
Tena.
Swali, unajua ni nini tunatafuta? Sauti hiyo ilirudi ikaenda wapi? Inasikika kutoka wapi? Are you getting the point? Hicho ndio kituo. This is the climax ya ujumbe. Lazima tuifollow hii sauti ilivyonyamazishwa. Mungu alipoinyamazisha akaondoa sauti yake katika General Conference, hakuliacha kanisa ndio, lakini aliacha, anazungumza General Conference ni vitu vipi. Niliuliza ndugu hapa jana, ndugu fulani hapa, nikamuuliza, unajua General Conference ni uongozi, lakini kuna nini? Kuna mwili, kuna mwili. Unaelewa? Ni kama kusema ukienda State House. State House sio Wakenya wote, lakini ni makao makuu yake.
Ya Kenya.
Inakaanga nani huko? State House kiasi inamaanisha kwamba hata huku mnaita aje? Huku Meru pia nyinyi mumeasi, mnafuatana na principles na kanuni, tutaona hapa mbele. Akasema hivi paragraph ya ngapi? Paragraph 3 ndio tulisoma, ya pili tulisoma 2, sasa tunaingia ya tatu. Akasema it has been some years, miaka mwalimu, since I have considered the General Conference as the voice of God. Imekuwa ni miaka imepita hapa nyuma nikiitambua sauti ya General Conference kama sauti ya Mungu. Na anasema paragraph 3 that these men, hawa wanaume, should stand in the sacred place, wasimame mahala patakatifu, to be as the voice of God to the people, kama sauti ya Mungu kwa watu wake. As we once believed the General Conference to be, that is past. Akasema hiyo imepita, tumeamini, sasa
Vile tulikuwa
Wakati huo umepita.
imepita, Wakati huo umepita. Kama imepita, na angalia ni mwaka gani?
Na hiyo miaka, Hebu tufuatilie ya kwanza anaongea 1896.
1901. 8.
Miaka miwili baadaye 1898 ameongea hivyo hivyo tena.
Lakini alikuwa ametangulia pia kutoa hiyo statement in 9 ikiendelea miaka miwili, so, you're progressing. Baadaye
1901 tena ametaja tena. Unaona vile anarudia rudia kumaanisha sio kibahati.
Habahatishi.
Aliongea ya kwanza, miaka miwili baadaye ameongea tena, miaka mingine mitatu baadaye akaongea hivyo.
Na by the way, si mko na vitabu vya leo nabii hata kwa simu yenu ukipiga. Hiyo ni ya Kiswahili. Mwalimu mwenzangu, hiyo ni ya Kiswahili.
Soma kidogo. Wacha some Kiswahili kidogo tusikie.
Ni
Ni 50. Kurasa wako 50.
Ni last day events.
Ama ni all right.
Hiyo ni matukio.
Matukio. Matukio ya siku za mwisho. Si ndio?
Eh, ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ni sura ya
Sasa tuseme ni sura. Hiyo sura ni tofauti na aya.
Oh, sura. Wacha
Ukurasa.
Sura ya
Wacha nikuangalilie sura.
Ukipata sura unajua kutafuta hapa ni rahisi.
Okay, sawa, sawa, wacha nitafute sura yenyewe.
Hiyo ni sura ya 4.
Ni sura ya 4.
Sura ya 4.
Ni sura ya 4.
Sura ya 4, si ndio?
Sura ya 4.
Unajua maneno ya Kiswahili huenda ni machache ama ni mengi, ndio maanake aya haziendanishi.
Haziendanishi.
Ukitranslate utapata hii inatumika hivi na hii imetumika vile. Yes, page 50. Ukiangalia pale page 50. Umeona? Kaka.
Chapter 4.
Ama unipe mimi nikuangalilie. Hebu niangalie kwa hii Kiswahili.
Ni hiyo sura ya 4.
Sura ya 4.
Hebu nione kama
Safishwa. Mungu tengeneza kazi pamoja na watu. Historia ya Israeli, kanisa
Unwise leaders.
Kanisa
Unwise.
Sura ya 4 lakini utateremka kiasi.
Hiyo ndio ameunganisha pia kiajabu.
Unwise nimeiona hapo.
Umeiona hapo? 1901, 1902.
Hapo chini hapo. Hebu angalia hapo.
Kwa nuru iliyopewa. Kanisa la Waadventista lilipatiwa vizazi kiroho. Inawezekana ikawa huko, si ndio?
Sura ya 4.
Hii tuko kwa sura ya 4.
Sura ya 4 inasema aje kwanza yenyewe hapo kwa
Sura ya 4. Hii sura ya 4 imetolewa.
God's Last Day Church.
Tuko kwa sura, tuko katika
God's Last Day Church.
kwamba watu wa
Kanisa la Mungu la mwisho.
kipindi cha pia mimi imenipiga chenga, sijaiona kama.
Leta ni
Wewe angalia. Imenipiga chenga. Sijaiona kama hii, yani kumbe Kiswahili.
Kanisa la Mungu.
niliona
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kanisa la Mungu. Basi iko mbali kidogo, utasonga sana. Utasonga sana.
Atasonga sana, si ndio?
Lakini unaelekea mwisho wa sura yenyewe.
Unwise leaders. Viongozi wasio waaminifu.
Unwise leaders, viongozi wasio waaminifu ama wasio na hekima.
Pande hii ya nne.
Viongozi, inawezekana hapo hapo umepita. Ama walitoa kwa Kiswahili.
Historia ya Israeli ni onyo kwetu.
Hii ni chapter 4 kweli ni watu wangu.
Hebu nikuulize mwalimu, nilikuwa kuna kifungu nilikuwa nimesoma katika hiyo nini inatokea siku za mwisho,
Na hiyo leta nimeona maandiko. Niliona hapo.
Eh.
Leta nimeona.
inasema Mungu ako na kanisa ambaye
Ni chapter hiyo hiyo.
Ni hapa.
iko hai duniani, lakini ni kanisa iko vitani.
Iko katika hii statement, iko kwa hii presentation. God has a church but it is a church militant.
Iko vitani.
Ni kanisa lililo vitani.
Na anasema hata kama iko na maneno mingi itakuwa mpaka mwisho.
Ndio tunataka kuona, so unaona uongozi umeharibika. Sauti haitoki pale. Ndani ya hiyo hiyo kanisa atafanya kitu.
Sasa ndio swali yangu napigia msumari, nauliza kama amekataa hiyo uongozi wa General Conference kutoka hiyo muda wote, mbona anasema ako na kanisa iko hai na iko chini ya hiyo uongozi wa General Conference?
Ndio mwalimu. Yes. Eh. Yeah. Swali nzuri. Na ndio maana yake tunaangalia hii somo. Somo letu aliko kutafuta kitu kingine ni hiyo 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 ndio nauliza tu hiyo hiyo. Ikimalizika tu hivyo utaona exact. Umeona hiyo you know.
Unaweza soma tu.
Ama tuendelee maanake nimetafsiri.
Soma.
Ati?
Hapo chini hapo
Anasema hapa lakini wameweka kitu kingine. Wamesema Mungu hutenda kazi pamoja na wale walio waaminifu, si ndio? Wakati kanisa linapodhihirika kutokuwa na uaminifu kwa neno la Bwana, vyovyote nafasi yao
That is page 59.
hiyo sio yenye tunatafuta.
Hiyo ni page 59 hiyo.
Ah.
Rudi nyuma kwa sababu page 59 ndio inasema hivyo.
Turudi reverse.
Wakati kanisa limeitwa lakini ni waaminifu. Rudi tu.
Leta uendelee.
Endelea tu.
Mtaangalia kitu tutasoma wakati mwingine. Therefore, angalia, sasa tunasoma uko na Christian leadership. Kuna mtu ako na Christian leadership, huyu mwalimu alikuwa anatafsiri wakati ule. Sasa tusikie hiyo sauti. Sasa anaikataa vibaya sana. Anaikataa vibaya. Anakataa leadership. Hakatai washiriki. Hata mimi ninayekuambia niko hapo hapo ndani, lakini kuna suluhu.
Imepatikana wazi, ndio hiyo imepatikana wazi.
Ndio hiyo hapo juu hapo.
Umeipata sasa?
Juu kabisa.
Viongozi waasi na hekima si wasemaji, wasio na hekima sio wasemaji wa Mungu.
Wasio
Si kuna msemaji wa serikali? Mnaelewa? Anapeana ajenda ya serikali, si ndio? Anasema sauti kutoka Battle Creek ambayo imekuwa ikiangaliwa kama mamlaka katika kushauri jinsi kazi inavyopaswa kufanywa sio sauti ya Mungu tena. Alafu paragrafu inayofuata, imepita miaka kadha tangu nichukulie halmashauri, inaitwa halmashauri kuu. Hey, hii ni Kiswahili cha Tanzania. Halmashauri kuu ya kanisa kama sauti ya Mungu, kwamba watu hawa wangepewa kusimama katika mahali patakatifu kuwa kama sauti ya Mungu kwa watu, kama nilivyoamini hapo kwanza kuwa halmashauri kuu ya kanisa inasimama kwenye nafasi hiyo. Hilo limepita. Ndivyo anasema, hilo limepita. That it is now past. Unaona mwalimu? Sasa basi angalia Christian leadership. Angalia Christian leadership. Page 20 paragraph 4. Akasema mambo haya. Watu, people, the people, washiriki. The people have lost hope. Confidence, confidence. Washiriki wakakosa tu nini? Confidence nini?
Imani.
Wamekosa imani, yeah, wamekosa imani. Wamekosa imani na nini?
Au hakika.
It is working upon wrong principles that has brought the cause of God into this present embarrassment. Ni kufanya kazi kwa nini? Principles. Kwa kanuni mbaya mbaya hivi ndio imeletea kanisa aibu kubwa kama hii. Na kweli wewe unaona, hata sijuzi mmeona tukipigana
Central Nairobi.
pale Central Church. Watu wakapigana mpaka tukaitwa Red Berets. Badala ya watu kuenda kulinda Al-Shabaab kwa mipaka, tumekuja kulindwa. Hata tunaweza zua noma. Vijana mnasema tunaweza zusha. Sasa wanakuja wanatulinda, wanakaa na walikaa for several Sabbaths. Hiyo ni vizuri.
Hiyo ni kitabu gani?
Mpaka hiyo si kitabu, hii ni historia nakupatia tu ilifanyika hapa chini.
Ile iko hapo.
Hii ni Christian Leadership. Christian Leadership CHL page
CL.
20.
20 paragraph 4.
C H
CHL page 20 paragraph 4.4.
20 24.
Hata akisoma kwa Kiswahili akipata mimi nitasikia raha sana duniani.
Kabisa kabisa.
The people have lost confidence.
Inasema namna gani? Weka hapo sasa mwalimu.
Haya. Sasa nitafute kwa Kiswahili.
Naam.
Kiswahili inasema
Kiswahili tutafsiri ili tuelewe Kiswahili vizuri. Inasema aje? Na ndio maanake wametuzuilia watu, tumekaa ngumu, hatusomi vitabu vya roho ya unabii sana sana. Inasema
watu wamepoteza imani
watu wamepoteza imani,
ni kufanya kazi juu ya kanuni potofu
ni kufanya kazi juu ya kanuni potovu ambazo
ambazo zimeleta sababu ya Mungu katika aibu yake sasa.
zimeleta nini?
Zimeleta sababu ya Mungu katika aibu
Zimesababisha aibu
yake sasa. Wananchi
Wananchi, the people
wamepoteza imani kwa wale ambao wana usimamizi wa kazi.
wamepoteza, people have lost confidence at those people who are managing the work. Na ile ingine ilisema hamna haja ya kumanage the work, don't try it.
Hata hivyo,
Hata hivyo tunasikia aje?
tunasikia kwamba sauti ya mkutano ni sauti ya Mungu.
The voice of the conference is the voice of God.
Hivyo ndivyo wanatafsiri. The voice of the conference is the voice of God. Hata hivyo tunasikia watu wamekosa matumaini, lakini wangali wanasema hiyo ni sauti ya Mungu. Wangali wanasema hiyo ni sauti ya Mungu. Na hivyo mara ninaposikia kila mara,
Kila wakati, nimesikia haya,
kila wakati ukisikia mama White akisikia hilo jambo likisemwa, nilidhani,
nimefikiri ilikuwa karibu kufukuru.
nimefikiri Karibu kukufuru. Ni almost blasphemy. Unaonanga mnyama wa Ufunuo 13 ako na majina ya makufuru kila maha. Na wewe ukisema ati sauti ya General Conference ni sauti ya Mungu, kila mara nabii wa Mungu anaposikia hilo jambo anasema ni almost, ni kama unataka kukufuru.
Sauti ya mkutano,
Sauti hiyo ambayo ni General Conference, the voice of the conference,
inapaswa kuwa sauti ya Mungu,
inapaswa kukuwa sauti ya Mungu,
lakini sivyo.
Lakini sivyo.
Kwa sababu wengine Kuhusiana nayo si watu wa imani na maombi.
Wengine wamefanyaje? Hata achia pale. Na si watu wa imani na maombi. Na
Biblia inasema wao si watu wa kanuni iliyoinuliwa.
Si watu, they are not of the people, men of elevated principle. Asante sana mwalimu.
Hakuna mtafuta Mungu kwa moyo wote.
Hata achia pale, hawamtafuti Mungu kwa moyo wote.
Hakuna utambuzi wa daraka la kutisha lililo juu ya wale walio katika taasisi hii ya kufinyanga na kuunda akili kwa mfano wa kimungu.
Malizia basi yote kabisa. Hizo taasisi zetu
Kimungu.
Ya hawana hiyo maarifa. Fashioning people after the pattern of God. Kwa hivyo Mungu akasema namna gani basi ili tusiweze kuwa, ndio maanake sasa statement ya ndugu alikuwa amesoma na tulikuwa tumetangulia kuisema. Shetani alipoona tumekataa ujumbe na sauti hii ikasalia si sauti ya Mungu, shetani alichokifanya jana tulikiona, hata hiyo ndugu alisoma na tulikuwa tumesoma ule wakati mwingine katika Testimony, Shuhuda kwa Kanisa, sura yake, si sura, gombo la 4 ama volume 4 of Testimony, page 210 paragraph 4, akasema shetani
T
40, 40.
alichukua 40. Shetani alichukua kitu cha oh,
Unajua nachukua.
40
pole 40 iko sawa, nimeweka ndipo. Kama umetoa mayai kwa kuku, kama amelalia kuku atakukwaruza, si ndio?
40
40 inasema
40 what?
40 page 210, 210.
210.
Na hata hii tulikuwa tumeelezea mwalimu, hata sitaisoma sana. Anasema
40
Paragraph 4.
the great heart of the work at, kazi kuu iko wapi hapo?
4.
Ndio akaweka dash dash. Kitambo alikuwa anaweka full name back to Greek, lakini wameanza tu kutoa toa kidogo kidogo because wanajua hizi statements zinatuuliza, yaani zinaonyesha uchi wetu, na Mungu akituonyesha uchi wetu hatuachi tukiwa uchi, anatushauri tununue mavazi. Anasema as the work, vile kazi ya anasema moyo wa binadamu unavyofanya kazi, si ndio? Ukipiga damu katika mishipa ikienda katika maeneo yote mpaka huko kwa miguu, hivyo hivyo vile unavyoona hapa hivi, moyo ukigonga inatapakaa damu katika kila viungo. Hivyo ndivyo kazi inavyofanyika katika makao yetu makuu. Moyo ukiwa mgonjwa, weka mwalimu.
Kiswahili kinaweka moyo mkuu wa kazi nina moyo wa mwanadamu unapotupa mkondo wake wa uhai wa damu katika sehemu zote za mwili. Ndivyo usimamizi mahali hapa,
Mahali hapo usimamizi wa kazi hapa, makao makuu ya kanisa letu, makao makuu ya kanisa letu.
makao makuu ya kanisa letu,
Kwa hivyo moyo
unavyoathiri mwili mzima wa waamini.
na moyo
Ikiwa moyo wa mwili una afya, damu ambayo hutumwa kutoka kwa mfumo huo pia ni afya.
huo mfumo ni afya, lakini chemi chemi hii,
Lakini chemichemi hii ikiwa najisi,
when this fountain is corrupted,
kiumbe chote huwa mgonjwa na sumu.
mwili mzima huwa mgonjwa na sumu. Muone hiyo maneno. Kwa hivyo hatujaribu kutetea kanisa vile ndugu wengine walikuwa nadhani, lakini tunaeleza vile ilivyo, lakini suluhu atapeana hapo chini. Suluhu ndio tunatofautiana. Wengine wanasema suluhu ni kuruka nje, Wachane na mwili, lakini na sisi tutaambiwa suluhu litapatikana wapi? Because hii ni leadership, hajakuja kwa washiriki. Hawa leader, viongozi ndio wanatupeleka pabaya. Hata katika Kenya hii tunayoishi, miaka nenda tangu tujinyakulie uhuru, tumekuwa nchi yenye iko nyuma kimaendeleo kwa sababu ya uongozi mbaya. Ni ukweli ama ni uongo? Hata katika kaunti, hata katika mashinani, viongozi, ukipata viongozi walivyo, hata katika familia, familia ikiwa na uongozi mbaya, hey, utashangaa sana, familia yote itaporomoka. Kwa hivyo akasema ati so it is with the heart of the work because the what? It becomes corrupt. Hivyo ndivyo kazi ya Mungu ilivyo inapokuwa imeathirika, na anasema kanisa nzima litaathirika. Mnaelewa hilo jambo? Haya, angalia paragraph inayofuata mwalimu. Paragraph inayofuata page. Okay, not hiyo, kabla hatujasoma hiyo. No, let me not read that one. Testimony TM inaitwa Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 372 paragraph 1 akapeana page 372.4 akasema conference zote
Page 3.
Point 1 ama point 4?
Page 372.4.
Page after page.
Yes, wewe Hussein anaweza kuandika nini inaitwaje, ukurasa baada ya mwingine akizungumzia tu hili jambo, hili jambo.
Ukurasa.
Nasema ukurasa ya ukurasa unaweza kuandikwa kuhusiana na mambo haya.
Baada Aje?
Mikutano mizima
Yani conferences, conferences in plural,
inasachuswa na kanuni zile zile potofu.
It is being perverted by wrong principles. Kila conference.
Kwa maana matajiri wake wamejaa jeuri,
Kwa maana matajiri wake wamekuwa wajeuri sana, na wenyeji wa hizi conference
na wenyeji wake wamesema uongo, na ndimi zao ni za udanganyifu katika vinywa vyao.
wamekuwa ni waongo, Haya basi, suluhu ni nini? Sikia sasa.
Bwana atafanya kazi ya kutakasa kanisa lake.
Ati Bwana atafanya nini? Unaanza kuona mwangaza ama hauoni mwangaza? Kwa sababu ya conference zote zimetekwa nyara, inasababisha sasa tuna suluhu. Suluhu ni nini? Bwana atafanya kazi kulitakasa kanisa Alafu
lake. Nawaambieni kweli, Bwana yu karibu
nawaambieni kweli, Bwana ako karibu sana kugeuka,
kugeuka na kupindua katika taasisi.
Atazipindua, he will overturn hizi taasisi zote. Alafu achia pale zinazoitwa kwa jina la Si ndio wamesema hapo, which are institution.
Inasema lake.
Ataenda kwa mashule zetu, ataenda kwa zile zahanati zetu, hospitali zetu, kila maboma yetu atazipindua pindua kwa sababu ya uongozi mbaya. Unaelewa hilo jambo? Na ndio maana hebu tuwaonyeshe vile hii kazi itafanyika. Angalia katika, okay, hii ndugu alikuwa ameisoma jana, sihitaji kuisoma, wacha niruke. Na hii ndio tulikuwa tumesema kama mto. Unajua mto ukiwa mbaya, ndivyo walikuwa wamesema the source is bad. Mito mingine hizi chemichemi zingine za huku chini zote zinakuwa affected. Lakini unaposonga hapa mbele kidogo, shetani sasa, penye ulikuwa unasoma ile testimony kwa ufupi tu, na hata usirudi huko, shetani alichukua kiti chake. Hiyo ndio ajabu, kiti chake na akaleta ndani ya kanisa letu. Mnaelewa hili? Hii ni huzuni. Na mimi siwaambii, nasema kanisa letu, sijajiondoa. Unaelewa chenye nasema? Because anasema Satan's chief work, page 210 paragraph 5. Kazi kubwa ya shetani, chief work. Si unaelewa? Satan's chief work is at our headquarter of our faith. Hello?
Yes.
Na tunaambiwa ati tunatetea system. Hatutetei system. Tunaanika tu kweli vile uli, lakini tunapata suluhu. Anasema hii amefanya corruption ndani yetu, lakini suluhu liko. Haleluya. Suluhu ni nini? Kidogo tena. Tunapiga hatua katika kitabu ambacho kinaitwa katika kitabu kinaitwa yeah, kitabu kinaitwa Testimonies for the Church Volume 2. Volume 2 unapoangalia ukurasa wake, nitataja tu hii, wale wanaoandika wataandika, wataenda kusoma nyumbani. Page 210.
TM.
TM 2T, not samahani. 2T page 606 paragraph 1.
Alikuwa ametangulia kuonya hata kabla kanisa lijakataa ukweli. Alikuwa amelionya kabla, because hii imeandikwa in 1871. 1871 she had written a statement yenye ilikuja kutimilika wakati huo. Akawaambia namna gani? Ati nimeamrishwa na Mungu, hakuna hata nuru nyingine itakayoangaza kwa Seventh Day Adventists mpaka watakapokubali the testimonies which are already revealed to them. Akawaambia, na ndiposa nikawapatia mfano, ukilisha mtoto chakula haujazijazi tu mdomo ukajaa, unalisha kidogo atafune ameze. Kwa hivyo testimony, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, lazima tukubali kwanza ndio tupewe nuru nyingine. Kwa hivyo nini ilifanyika? Na akasema I am authorized, the Lord will not do this.
Kiswahili kinaweka, nilisema zaidi jinsi neno la Mungu linavyozungusiwa ukuta na vitabu hivi na vipeperushi, ndivyo Mungu amezungushia ukuta kwa karipio, shauri, maonyo na kutia moyo.
Nilisema zaidi. Amen.
Hapa mnalia mbele za Mungu katika uchungu wa nafsi zenu kwa ajili ya nuru zaidi. Nimeidhinishwa kutoka kwa Mungu
Ameidhinishwa kutoka kwa Mungu kukuambia kwamba wewe msabato
kukuambia kwamba hakuna mwale mwingine wa nuru kupitia suunda utakaoangaza.
hata kidogo. Na muende muangalie, hakuna chochote chenye after 1844 when it came, after 1888, baada ya kanisa kupewa miaka miwili iamue wakubali ujumbe ama wakate, hakuna maandishi mengine mapya, nasema mapya, nuru nyingine mpya kuhusiana na doctrine iliyopeana. Chenye dada wetu alikuwa anafanya sasa ni kurevise, kurejelea vile vitabu vya zamani na kuziexpand na kufanya nini na nini na nini, akiziandika na kuzicompile all those things mpaka alipokufa mwaka wa ngapi? Mwaka wa Yes.
Swali hapo mwalimu sasa. Hiyo anaposema hivi hakuna nuru ingine itapeanwa kwenu, hiyo awe kuwa anamaanisha ya kwamba nuru yote imeshapeanwa. Nuru yote Mungu.
Anasema ni mpaka you meet some condition.
Ni sawa sawa na kusema
Tumia ile ya kwanza umeze.
ehe,
Ukisha meza ni mpaka hapo ndio nitakupatia kitu kingine. Hakuna kijiko ingine nitaongeza kwa mdomo wako mpaka umeze hiyo yenye iko kwa
mpaka utafune.
Kwa hivyo nisipomeza hakuna kitu kingine napokea.
mdomo. Hakuna. Hakuna, ndio hiyo. Mnaelewa chenye kinazungumzwa? Kwa hivyo basi, hebu tuone kanisa likaenda wapi sasa. The time, yes. No, Review and Herald, the beginning. Okay, nisiende kwa hii kwa sababu in 1888 kupitia kwa Righteousness by Faith by Jones and Waggoner katika hii Review and Herald ya Novemba tarehe 22 1882 ilikuwa iwe ndio mwanzo wa Loud Cry. Tumesikia watu wakisema wako kwa Loud Cry. Tunataka kupima. Wanasema the angel of the loud cry is already here, we are in the loud cry. Ilikuwa iwe hivyo, lakini kwa sababu hiyo nuru ilikataliwa, chenye kilifanyika na chenye kilifanyika pale ni kitu kizito sana. Let me come here. Mungu akaandika hili jambo hapa katika Gospel Workers, akishauri kanisa sasa kutokana na viongozi ambao wamepoteza network, na alishauri akiwa pia kitandani. Mwalimu, sijui kama unajua hiyo 1915 mwaka wenye alikufa, ni kama inaitwa last will 303 303.
Gospel Workers.
Mungu ameleta stima, simseme amen.
Amen.
So unaona vile mmekaa mumeomba kimoyomoyo, hakuna mtu amelalamika. Mama White akatushauri sasa, muone vizuri sana. Ndio ndugu alikuwa ameuliza hata swali, hata wale wa jana walikuwa wameuliza swali. Ni nini sasa? Si ndio ilikuwa swali? Kama mlango alisema kama umefungwa, si ndio? Alisema kitu kama hiyo. I'm paraphrasing. Aliuliza tufanyeje?
Ile bolt
Ilifunguliwaje?
ikafungwa.
Uliwahi funguliwa kwa leadership? Sasa tunaambia hivi mwalimu, kama umefika pale 1915, the very year.
Kila nafsi,
Kila nafsi, kila mtu sasa, si kila kanisa, kila mtu ifanye aje?
kila nafsi imtazame Mungu kwa majuto na unyenyekevu,
Imtazame Mungu kwa majuto na unyenyekevu.
ili apate kuongoza na kuongoza
Nani anaongoza sasa? Hebu mwanze kuona nani anaongoza. Mungu. Kila mtu amtazame Mungu, amuongoze na kumwelekeza na kumbariki.
na kubariki.
Kwa nini?
Hatupaswi kutumainia wengine,
Haitupaswi.
Hatupaswi kutumainia wengine
kutuchunguza maandiko.
Kutuchunguzia maandiko. Hebu sikia, kutuchunguzia maandiko, haifai tuangalie wengine. Kwa nini?
Baadhi ya ndugu zetu
Ndugu zetu wa aina gani?
Wakuu.
Baadhi our leading. Kiswahili najaribu kushusha. Viongozi, baadhi ya ndugu zetu viongozi wamefanya nini?
Mara kwa mara wamechukua msimamo wao kwa upande usiofaa.
Ati nini? Ati mara kwa mara viongozi wamechukua msimamo kinyume na ukweli wa Mungu, na hivyo
Na ikiwa Mungu angetuma ujumbe na kungoja hawa ndugu wakubwa wafungue njia kwa ajili ya maendeleo yake,
na ikiwa Mungu wa mbinguni wao viongozi wafungue njia ili ujumbe ufikie watu,
haungewahi kuwafikia watu.
Sasa unajua hii mambo siko clear sana Ya kwamba kwa sababu sasa uongozi umeleta shida, hatujaambiwa
Kabisa.
tutoke, Mwangalie Mungu.
unaambiwa sasa kila Aangalie Mungu, kwa sababu hawezi kutuma ujumbe kupitia hao viongozi, kwa sababu akituma huko hautatufikia.
Maana ametangulia kutuambia moyo ukiwa mgonjwa, mwili wote utakuwa mgonjwa. Kwa hivyo akituma ujumbe kwa moyo ambao umeathirika, haitafika chini. Anasema kila mtu amwangalie nani, na akasema hivi mwalimu, ili tumalizie tu hapo kwa hii.